Asasi za kiraia nchini, Jukwaa la Wakurugenzi wa Zaki nchini na tulio saini tamko hili, wote kwa pamoja tumeguswa na mwenendo wa demokrasia, haki ya kujumuika na uhuru wa kujiunga na vyama vya siasa nchini. Tofauti na matarajio yetu na Watanzania wote kwa ujumla, siku za hivi karibuni tumeshuhudia namna ambavyo matukio mbalimbali yamekuwa yakiashiria ukiukwaji wa haki za demokrasia, haki ya uhuru wa kukusanyika na kujiunga na vyama vya siasa. Kama Watanzania wenye jukumu kikatiba kulinda mshikamano, umoja, haki na amani ya nchi, tumeona ni vyema kuzungumza na kuwashauri viongozi wetu wa kisiasa, wa kiserikali kupitia tamko hili. Katika hali hiyo, tumeshuhudia ukiukwaji wa haki za binadamu, haki zinazolindwa kisheria na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sheria nyingine za nchi, mikataba ya kikanda na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo imetiwa saini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa sehemu ya sheria za nchi. Kwa kuwa asasi za kiraia miaka yote tumekuwa wakosoaji, washauri na wasaidizi wakubwa wa mambo mengi ya kitaifa, tumeona ni busara na vyema zaidi tukachukua nafasi hii kulishauri taifa letu nini kifanyike ili kuhakikisha ukiukwaji wa haki hizi tajwa haziwezi kamwe kuwa sehemu ya kupelekea kupoteza amani na umoja wa kitaifa. Matakwa ya sheria kuhusu demokrasia, uhuru wa kujumuika na kujiunga na vyama vya siasa. Ikumbuke kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayopaswa kuzingatia misingi ya demokrasia na kuheshimu misingi ya uhuru wa kujumuika na kujiunga na vyama. Misingi hii, msingi wa hili ni ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kadhaa. Ibara hii inasema kama ifuatavyo. Ibara ya 3 kifungu cha kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Pili, kifungu kidogo cha pili, mambo yote yahusuyo uandikishwaji na uendeshaji wa vyama vya siasa nchini yatasimamiwa kwa mujibu wa masharti ya katiba hii na sheria iliyotungwa na bunge kwa ajili hiyo. Pia katika ibara ya 20 ibara ya kwanza ndogo katika ya katiba inaeleza kuwa kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani na hasa zaidi kuanzisha na kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani na maslahi yake na maslahi mengine. Si hivyo tu, Tanzania imesaini na kuridhia mikataba mbalimbali ya kikanda, kimataifa inayotambua haki za binadamu ikiwa ni pamoja na uhuru wa kujumuika na kutoa maoni. Baadhi ya mikataba hiyo ni mikataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu, mkataba unaoanzisha Afrika Mashariki na mikataba mingine mbalimbali ya kimataifa. Lengo kubwa la tamko hili kwanza ni sisi kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza majukumu yetu na wajibu wetu kikatiba, kuikosoa kwa malengo mazuri, kuishauri na kuisaidia serikali yetu iliyopo madarakani kwa ridhaa yetu wenyewe pale tunapoona kuna mambo hayaendi kwa namna mojawapo, hayaendi sawa kwa namna moja au nyingine. Asasi za kiraia mara zote tumekuwa ni wadau wazuri wa maendeleo tusiofungamana na upande wowote wa itikadi yoyote ya kisiasa wala ya kidini. Tumekuwa tukisaidia serikali kutoa ajira nchini, kutoa huduma za jamii vijijini, kutoa msaada wa kisheria, kutoa elimu ya uraia, kulinda katiba, haki za binadamu pamoja na mambo mengine mengi. Hivyo basi tunatanguliza kusema chochote tutakachosema katika tamko hili kimelenga katika kujenga taifa letu kwa kulinda upendo, mshikamano, haki, usawa na amani ya nchi.
Hali ya demokrasia, uhuru wa kujumuika na kujiunga na vyama. Katika kipindi cha miaka zaidi ya miwili sasa, tumeshuhudia haki Za kidemokrasia, uhuru wa kujumuika na kujiunga na vyama kukizidi kuzorota kila kukicha. Kwetu sisi, hali hii tunaitafsiri kama ni mwanzo wa kubomoa umoja wa kitaifa na kupoteza amani ya nchi. Ipo mifano kadhaa inayoakisi hali duni ya sasa ya demokrasia nchini. Kutungwa kwa sheria kandamizi ya vyama vya siasa nchini, maboresho ya mwaka 2019 ambayo AZAKI toka mwanzo tulipinga baada ya kuichambua na kuiona inakiuka katiba na haki za kisiasa kwa kiwango kikubwa. Sheria hii imekuja kumpa mamlaka makubwa msajili wa vyama vya siasa na kumfanya awe ni nyapara wa vyama vya siasa badala ya kuwa mlezi. Kwa sheria hii msajili anaweza futa chama chochote wakati wowote, huku yeye akilindwa na sheria kwa maamuzi atakayoyatoa. Mwenendo wa muda mrefu wa msajili wa vyama vya siasa kuonekana kuchukua upande wa katika mgogoro wa ndani wa chama cha wananchi CUF, msajili kama mlezi wa vyama anapaswa kutokuwa sehemu ya migogoro ya ndani ya vyama. Barua ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu HA 322 mkwaju 362 mkwaju D2D mkwaju 98 ya nia ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama cha ACT Wazalendo imeleta mkanganyiko miongoni mwa Watanzania. Kwa nchi yetu ambayo ni ya kidemokrasia inayofuata misingi ya haki za uwazi, tusitegemee msajili wa vyama vya siasa akitoa onyo kali la namna ile nzuri ya kuatia na kusuluhisha kabla ya kufikia kuchukua hatua za awali kama mlezi wa vyama vya siasa. Barua hii ilitolewa mapema na kubeba shutuma nyingi ambazo zingeweza kujadiliwa katika chama husika na ofisi ya msajili. Mikutano ya ndani ya vyama vya upinzani imekuwa ikivamiwa na kuzuiliwa kufanyika. Kwa mfano, ni juzi tu tumeona namna ambayo polisi walivamia na kuzuia mkutano wa ndani wa wanachama wa ACT Wazalendo bila kujali ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano. Viongozi wa vyama vya siasa kuzuiwa kufanya mikutano ya kisiasa na wabunge na madiwani kuzuiwa kufanya mikutano ya kisiasa hasa ile ya hadhara katika maeneo yaliyo ya nje ya majimbo yao. Wabunge kadhaa wanachama wa upinzani waliokuwa wakifanya mikutano kukamatwa na wengine kufunguliwa mashtaka. Kuongeza kwa hali ya kukamata kamata ya viongozi na wafuasi wa vyama vya upinzani nchini, wakati mwingine bila sababu za msingi, ni jambo hatari kwa mustakabali wa taifa. Vyombo vya usalama hasa jeshi la polisi vilivyopaswa kuwa sehemu ya ulinzi na usimamizi wa usalama wakati wa shughuli za kisiasa nchini vimeonekana kuwa ni sehemu ya kukandamiza siasa za vyama vingi nchini na kuonekana mara nyingi wakiingilia shughuli za wapinzani nchini. Viongozi wa dini, Bunge la Tanzania, AZAKI, Baraza la Vyama vya Siasa nchini, wanazuoni, Kituo cha Demokrasia nchini kuendelea kufumbia macho mwenendo wa demokrasia nchini ni tishio jingine kwa amani na umoja wa kitaifa. Maandamano ya amani kuzuiliwa kwa watu wengine kutoka katika milengo yao ya kisiasa au jamii, huku wengine wakionekana wazi kufanya mikutano na maandamano. Hali hii inawagawa Watanzania na kuwafanya wengine wenye haki zaidi kuliko wengine. Hofu yetu ni kwamba hali hii ikiendelea, tutalijenga taifa lenye kundi kubwa la watu wanaohisi wanatengwa na kubaguliwa katika taifa lao.
Msajili wa vyama vya siasa aache kuvitisha na kuingilia migogoro ya ndani ya vyama vya siasa na badala yake aongozwe zaidi na hekima katika kusimamia misingi ya demokrasia na haki za wananchi wote kujiunga katika vyama wanavyovitaka bila kuwekewa vikwazo visivyotambulika na sheria za nchi yetu. Viongozi waheshimu sheria za nchi na katiba kwa kuacha kuzuia mikutano ya siasa ya ndani na nje. Vyombo vya usalama vihakikishe mikutano ya ndani na nje ya vyama vya siasa vinalindwa badala ya kupigwa marufuku na kuvurugwa. Serikali ihakikishe uhuru wa kujumuika, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kufanya maandamano ya amani, unaheshimiwa na kulindwa na vyombo vya usalama kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Tunatoa wito kwa serikali Kuheshimu sheria za nchi na mikataba ya kikanda na kimataifa ambazo imeridhia kuifuata na kuitii ili kujiepusha na uvunjifu usiokuwa wa lazima unaoweza kutuingiza kwenye migogoro ya kidiplomasia na jumuiya ya kimataifa. Tunawasihi wanasiasa walioko madarakani na vyama vya siasa vya upinzani waendeleze siasa kwa kuzingatia sheria za nchi na wahakikishe shughuli zao za kisiasa haziwi sehemu ya kuligawa taifa kisiasa, kidini ama kikanda ili kuendeleza amani na umoja wa taifa letu.